Simba, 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 Simba Sports Club, timu iliyotikisa kwa muda mrefu sana. Ifahamu historia yake. Historia ya Simba Sports Club kutoka mwaka 1936 mpaka mwaka 1980. Simba ni mmoja kati ya timu nne kongwe kabisa hapa nchini Tanzania. Mnamo mwaka 1936 jijini Dar es Salaam, zingine ni vinara ambazo ni timu ya Yanga 1935 ndipo ilipoanzishwa. African Sports 1936 ilianzishwa na Coastal Union 1938. Simba imepitia majina mengi sana kutoka kuanzishwa kwake mpaka sasa. Ilipoanzishwa mwaka 1936 iliitwa kwa jina la Queens, ambapo kwa lugha ya Kiswahili ni malikia, mamalikia, yani malikia ya wingi. Jina lilidumu mpaka mwaka 1948 walipofanikiwa kupanda ligi daraja la kwanza, na wakati huo mkoa wa Pwani ulianzisha ligi maalum iliyokuwa ikijiendesha kwa misingi bora ya kisasa wakati huo. Wakati huu ndio Simba ilianza kupata ufadhili unaoeleweka. Mfano, jezi nzuri, viatu vizuri, wakati wenzao wakilikuwa wakiwa bado wanalisakata bumbu, wanakilisakata kibumbu kabumbu, wakiwa peku bila kuvaa kiatu chochote. Simba walibadilishiwa jina na kuitwa Eagles, maana yake tai ya wingi, baada ya kuonekana jina la Queens linaletea kebehi na letea mzaha, wakafananishwa kama wanawake. Watani wao wa jadi Yanga Sports Club ambao kabla ya mwaka 1930 walijulikana kwa jina la New Young, maana yake vijana wapya. Jina la Eagles maana yake tai kwa lugha ya Kiswahili. Jina hili halikudumu sana, lilikaa kwa muda mchache sana na kubadilishwa kuwa Sunderland. Hili ndilo jina ambalo wengi wanalifahamu sana. Ni jina ambalo wekundu hawa wa Msimbazi wana kumbukumbu nalo kwa muda mrefu kidogo, na kumbukumbu yao ni kubwa. Baada ya nchi ya Tanzania kupata uhuru mwaka 1961, miaka minne baadaye kuanzishwa kwa ligi daraja la kwanza yenye sura ya kitaifa, yaani ligi isiyoshirikisha timu zozote za bara na visiwani, ligi iliyoshirikisha timu zote za bara na visiwani. Sunderland ndilo lilikuwa jina la timu ya kwanza kubeba kombe la ligi hiyo mwaka 1965 Na kulitetea tena kombe hilo mwaka ule wa 1966. Hivyo katika historia Simba walikuwa wakitumia jina la Sunderland. Waliweza kunyakua ubingwa wa ligi daraja la kwanza kwa mara mbili kabla ya jina lao hilo kubadilishwa au kufa. Mnamo mwaka 1971, baada ya rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Karume kuwashauri jina hilo halifai kwa wabadilishe kwa sababu maudhui yake ya kikoloni, ndipo jina la Simba Sport Club lilipoanzishwa. Sunderland wakitumia jina jipya la Simba Sports Club iliwachukua miaka miwili kujipanga kurudisha makali yao katika ligi. Mnamo mwaka 1973 walitwaa tena ubingwa wa ligi daraja la kwanza, ingawa waliporwa tena na Yanga mnamo mwaka 1974. Hivyo kihistoria Simba hii mpya ilitwaa ubingwa wa ligi kwa mara ya kwanza mwaka 1973 na mara ya mwisho mwaka huo ilikuwa ni 2012. Miaka 60 ya Simba, miaka 60 na 70 ya Simba walikuwa imara sana kwa escorting ya wachezaji. Timu nyingi Dar es Salaam zilitegemea matawi ya Simba ambayo yalikuwa yakitumika kulea vipaji wakiwemo Simba wenyewe. Matawi maarufu wakati huo yalikuwa ni kama Morning Stars, Ilala Stars, Canada Dry and Liverpool. Yalikuwa matawi ya Simba, pia timu maarufu wakati huo za kuleta vijana walivyo boom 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 boom, maana yake boom boom. Hivi sasa vijana mahiri na walikomaa vema walikwenda Simba na kuanza na wengine kwa vilabu vingine, lakini sio Yanga. Historia ya mwisho ya mnyama huyu kwa miaka hiyo ilikuwa ni mwaka 1976. Mwaka huu Simba waliitwa mashujaa wa jiji la Dar es Salaam kisoka baada ya kurejesha kombe la ligi ya daraja la kwanza mara baada ya mwaka 1975 kuanzishwa kwa kombe hilo lilichukuliwa na timu ya mkoani, yaani wababe wa mji kasoro bahari mseto. Wakati huu Simba walikuwa wakali kama King Kibadeni. Kipindi hiki ndipo Simba walijiwekea historia yao ya kubeba ubingwa wa ligi mara tano mfululizo 1976, 1977, 1978, 1979. Mashallah, timu hii ikachukua na ushindi 1980. Baada ya hapo mnyama alipotea msituni hadi aliporudi tena kwenye ubingwa mwaka 1984. Huyu ndiye mnyama Simba bwana. Kwa ufupi, kuanzia mwaka 1936 mpaka kufika 1980.
Jina langu mimi ni Nesford Nyakunga, nikukaribishe tena katika chaneli hii. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili usipitwe na chochote.